I have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Hey, hey, I go by the name Jabidi, aka Shoot Satan, aka Power, aka Mr. Vimbada, aka Mr. Mbwayaga. Na manze leo nimefurahi manze kuwa hapa hivi leo.
Aha. Amazing sana kuweza kuwa naye Jabidi.
Yeah, nashukuru sana.
Jabidi ni mtu wa bidii sana.
Yeah, Jabidi manze, Jabidi inamaanisha bidii yani. So ina Jabidi unajua, tulikuwa tunapenda, tulikuwa na mabeste zangu tulikuwa tunaitananga Jabidi, Jabidi.
So hii jina ilitokea wapi?
So ilikuwa tu manze kuambiana tia bidii, moral, moral. Ilikuwa tu yani ni kama kutupatia motisha, moral, moral. So hii jina juu ilikuwa kuna hizi ilikuwa watu wanajiita Jabidi, kuna hizo watu walikuwa wanajiita Ojande.
Aha.
So hii Jabidi manze ilikuwa inanipatia motisha, so sikutaka iende hivyo.
Ah. Ah.
So nikakam kuamua kuitumia, but then kenye ilifanya niitumie ni Jabidi. Ya kwanza iko na ja na iko na bidii. So ni God first, alafu bidii.
Aha. All right.
Alafu Jabidi kwa pato inamaanisha presence ya God. Ja be there.
Oh, Jabidi.
Jabide.
Oh, Jabidi.
So that's why nasemanga I go by the name Jabidi. So Jabidi ni presence ya God. So pia nilikuwa nasema manze kwa hii journey God asiai niacha yani.
Aha.
Nilikuwa nataka tu manze hiyo presence ya God manze, juu nilikuwa najua manze maybe my time naweza enda niende fiti alafu nisahau God. So hii Jabide nikijitanga Jabide inanikumbushanga manze yani ile venye nilipromise God manze nataka tu presence yako manze nikuwe kwa presence yako.
Yeah. Aha. I say.
Yeah.
Na presence ya God imekufanya ukawa msanii ambao unatajika sana.
Kweli.
Where do you represent? Where did you come from? Ulianzia hustle yako kwenye game lini?
Manze nilianza nikiwa young. Mimi nimezaliwa na nikareiziwa Kibera. So nimezaliwa hapo Kibera, kuna hospitali inaitwa Kwa Wanga hapo hivyo. So manze life yangu yote imeevolve Kibera, like 20, 20, 20, like nimeishi Kibera for over 20 years. Alafu pia sikuwa napata chance ya kutoka kutravel sana ama kutoka nje ya Kibera.
For more than
So ilikuwa maybe Christmas hapo ndo muende Uhuru Park, urudi mtaa.
So yani boy wanai kabisa, boy ya Kibich, ya Kibera kabisa, yani namba 8 una represent all those years.
Yeah, kweli, kweli yani.
Alright, watu wanakuwa na picha tofauti sana na Kibera.
Yeah.
Kibera ni sehemu ambayo mwenyewe nimeenda nikaweza kushuhudia so many good things about Kibra.
Yeah.
And another thing ambayo napenda ni kwamba kuna talent kubwa na wasanii wengi sana ambao wana talanta wako pale, wengine hata hawajaigundulika.
Mingi sana. Kweli.
So what are those things ambao unakumbuka wakati una grow up in Kibera? So what are those things that you learned in Kibra?
I think unajua nikiwa Kibera life ndio kusema kweli life ni hard ukiwa pale hivyo. Lakini pia manze inakupatia chance manze ya ku appreciate life. Kwa unajua nikiwa pale hivyo manze ndio nikitoka nje manze nilikuwa naona manze vitu zingine kumbe si kawaida, unacheki. Matime uko ukiwa pale hivyo mtaa alafu utoke nje ndo unaona manze, unaona different perspective ya life. So mi thank God sana manze, kwanza alinilea Kibera juu acha ni achievement yangu ya kwanza ilikuwa manze kupanda tu a personal car. Yani ilikuwa tu manze ile disco manze nipande tu ka personal car nione hawa sasa wanasikiangaje. Alafu muziki ilifanya manze kuna mse fulani alikuwa anatusupport hizo enzi manze akanipandisha gari. So manze kupanda gari manze ilikuwa juu unajua by the end of the day haikuwa, ilikuwa big achievement because upande ya nani maybe kwenyu hakuna mse ako na gari, hakuna uncle wako fulani ako na gari.
Wow. Unafanya tu kuziona zikipita.
Ilikuwa nafanya tu kuziona. So manze mi ilifanya nikajua ku appreciate life. Nikipata ile kitu kidogo najua manze kushukuru, unacheki. Nikiona manze juu unajua pale hivyo mata mimi nyumba yangu ilikuwa nalipa 700. So nikifika huku hivi nje manze nione manze wasa wanalipa keja expensive. Mimi nashukuru manze God manze niko na nyumba pale hivyo mtaa.
I say. What are some of the things ambazo ulifanya vibaya kabla uwe Jabidi? What are those bad things that you did? Unajua mtu akigrow up, kuna enzi ya adolescence, kuna enzi ya ujanani pale.
Oh.
What are those things ambazo unaweza sema, I regret doing this, but it taught you something?
Kweli, siwezi sema kuna vitu na regret because unajua like nikiwa pale hivyo mtaa ilikuwa kwa process ya kulearn. Like mi wasi wengi unajua nikiwa high school, wale wasi walikuwa wananijua, walikuwa wanajua manze sikuwa boy mpoa, unacheki. Na nakumbuka
Unamaanishaje ukiwa wewe si mpoa?
wacha niseme walikuwa wanajua manze usiku tuko na kazi, mchana sisi ni mastude bado, unacheki.
So job yako usiku ilikuwa nini?
So usiku company pia haikuwa poa juu company haikuwa poa.
Ulikuwa na bad company.
I think mpaka nakumbuka prince wangu wa before anifukuze alikuwa aliniitanga mpaka akaniongelesha akaniambia ni nini mnafanyanga usiku wenye kuna wase wanaitwanga mabani huko mtaani. So hao wase walikuwa wanaletanga tu maripoti huyu kijana, huyu kijana. But then sasa hiyo ndio ilikuwa unapata naingia kwa bad company. Unajua manze unaanza kujua uwizi ni normal because unajua yani uwizi hapo ndo nilikuwa naanza kujua manze uwizi ni kawaida juu unajua by the end of the day manze lazima wase nishaiba.
So nini ulikuwa unafanya? Wizi? Wizi ni ndomo? Ushaiba?
But then unajua nakumbuka hata kuna day fulani nilikuwa naiba, then naingia gambling, nikipata do naingia nao gambling.
Kuibia watu ile ngeta ama
So wasee wangu wale wa mtaa wanajua Simbi pale, base yangu ya Simbi. So hiyo ndo ilikuwa like
ulikuwa iba wapi? Ulikuwa ibia
tulikuwa tu unajua ile design unangoja tulikuwa ni kama group, unajua mazee wasee wanapitanga hapa, tulikuwa tunasemanga shamba yangu, hii ni shamba yangu.
ngeta? Aha.
So unajuanga tu mazee place unaendanga unatulia, msee akipita hapo hivyo na unajua mazee huu msee anakaa kona mado, unabidi huu mwingine amenyonga, huu mwingine ameingia kwa mfuko, alafu mtapatania mbele mnagawana. Juu unajua by the end of the day tulikuwa tunaenda jam session, so pesa ya jam session lazima itafutwe. Unajua tu yani lazima mazee pesa lazima ikue, lazima pesa ya kushikisha ikue, pesa ya miadarati pale hivyo kidogo.
Okay. So ushafanya wizi, ushatumia dawa za kulevya,
So hiyo pia ilikuwa ikifika by the time nafika class 8 nilikuwa najua manzee hii ni normal.
bangi.
Yeah.
Ukiwa class 8 ulikuwa ushatumia bangi?
Nilikuwa najua manzee hii ni kawaida yani. So unajua
What else did you take?
sikuwa ipita level ya bangi, ilikuwa nilianza na chang'aa, then nikakuja bangi, then hata sigara sikuwa ifika. So yangu ilikuwa tu bangi na chang'aa, then nilikuwa nimeanza kuintroduce kwa hizi matap tap za kumeza, but then hapo sikupata kuingia sana. Hapo ndo uzuri sana, talanta hapo ndo ilinitolea.
Jabidii mazee, umepitia mengi sana.
Yeah. Kweli kweli.
Uhalifu umefanya, uhuni umefanya, wizi umefanya, but what made you stop?
Yeah. Yeah.
Nini kutokea? Ushafanya tukio fulani labda la wizi ikakutokea puani?
I think mi kenye ilifanya nibadilike ilikuwa nikiingia form 4, so nilifukuzwa shule. So kufukuzwa shule, unajua ilikuwa nimefukuzwa nikiwa form 4 term 1. So unajua mazee hauwezi enda kuregister kwingine. So unajua hapo na ile word yenye mwalimu aliniambia ni ile aliniambia nimejaribu kukubadilisha but nimeshindwa. So yeye aliniambia next option mazee ni maybe nifunzwe na ulimwengu, maybe ni aniachilie tu sasa, maybe ni uliwe huko nje, ama maybe niingie kwa drug niharibike.
Yeah.
So after hapo mi mama alikuwa shalipa school fees ya term 1. So mi nikarudi nikamwambia tu anipatie hiyo school fees nikajisaidie. So nilirudi nikafuatilia, akanipatia hiyo school fees. Bado ilikuwa Jan, bado ilikuwa imeenda sana.
Aha.
So mi nikapatiwa school fees, nikaenda nikanunua marangi, nilikuwa na print t-shirt, nilikuwa nanunua marangi, lakini my mama alikuwa inamuuma, amelipa school fees kuanzia form 1 mpaka form 3. So na imagine form 4 sitamaliza, ndio nimefukuzwa shule. So my mama aling'ang'ana na mi pesa nilikuwa nisharudishwa school fees, sikurudishia my mom. Nilienda sana niseme wacha nianze kufanya na hata biashara ianze kunilipa.
Aha.
So after some maybe 1 ama 2 weeks later, my mama akatafuta shule akapata, nikakubali kuregister, kuniregister. So my mama akanipigia simu, nikamwambia mbona umeng'ang'ana kutafuta shule, mimi nilikuwa nishaanza job huku hivi, lakini sasa nikasema tu wacha niende shule. So venye nilirudi manze nikakaa kwa ile kiti nika imagine kuna mwalimu huko hivyo nje amesema alikuwa ameniachia ulimwengu na my mama ameng'ang'ana akanipatia shule ingine. So nikasema kama mwalimu maybe alinifukuza shule, unajua msaki akikufukuza shule hiyo ni kama maybe ni future hakutaki. So nikasema mbona nisifanye kitu mpya, mbona maybe unajua. Alafu pia nikasema mbona ni siku moja nisipatane tena na huyu mwalimu kwa jam, pia mimi nikiona gari yangu nimkumbushe tu yani. So hiyo ndio kitu ilifanya nikabadilika, juu nili imagine nimefukuzwa form 4, siwezi enda kuregister kwingine, na pia nilikuwa najua siwezi repeat juu nilikuwa manze nilikuwa mauru.
So you made it. Ulifanikiwa kurudi chuo na kumaliza form 4 vizuri.
So nilimfanikiwa nikarudi shule. So
Shule gani ambayo ulimalizia?
nilikuwa Olympic High, nikafukuzwa huko, nikaenda sasa shule inaitwa Starrise hapo mtaani.
Okay. Okay.
So after hapo manze nikasema tu hapa tu ndo turning point yani. Nikasema manze nikaanza kwa, in fact nikaanza kuachana na company, nikakuwa tu na focus na shule tu pia, ndio at least nimalize juu yani mimi nilihurumia my mom, kuona my mom venye aling'ang'ana, alienda akabeg mwalimu msaidie tu asome, na mwalimu akasema manze haizi kubali.
I say. Imagine. I say.
So venye my mom aling'ang'ana akapata shule tena, nikasema wacha at least nifanye manze my mom siku moja kwa ana mtaa juu haku regret kunisomesha.
Okay. Lazima. Je, ulimhamisha mama mtaa?
My mama alihama mtaa, place anaishi poa yani. So pia yeye wanga mi nilihama, which unajua like
Na wewe mwenyewe sasa hivi Lakini mtaa ni mtaa, mbona unaweza Bobi Wine amekaa tu ghetto mpaka leo?
unachikika mimi hata video yangu latest nimefanyia mtaa, kuna ma project nafanya mtaani, life imechange.
Aha. But life imechange.
So hata nikirudi huko na inspire ma youth sana. Unachiki senye ma youth maybe wananiona kwa TV na wananiona mtaani, na kwa inspiration naonyesha manze wanaweza.
Yeah. Una inspire. It's possible.